Bongo na kwa muda mrefu sana umekuwa muasisi mkubwa sana kwenye Bongo Music.
Ndio.
Yeah. Na tunategemea mengi sana ambayo tunayataka kuyafahamu. Kitu ambacho nataka kufahamu kimojawapo ni kuhusiana na swala hili la kufanya music kwa muda mrefu na kutokuonekana katika masuala ya kimahusiano au mahusiano kutokuweka wazi. Nini shida?
Unajua kwenye mahusiano unapoamua kuweka wazi, basi uwe na uhakika na yale mahusiano unaweza kudumu nayo. Lakini kama unaweza kuweka wazi mahusiano alafu mwisho wa siku yasifike mbali, kiukweli inakuja kuleta vitu vingine baadaye. Mimi naogopa sana. Mimi kwanza si msanii ambaye mwenye maskendo. Alafu si msanii peke yake eti nafanya vizuri. Tuko wengi tunafanya vizuri, ila mimi ni mmoja kati ya watu kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Dully, wewe ni mtu ambaye leo unakomesha night ambayo ulifanya na Harmonize, lakini let's say ni surprise kwetu sisi kumuona Chid Benz kuja kukusupport. Neno moja kwa Chid Benz ambaye amekuja leo kukusupport katika show yako ya kwanza, naweza nikasema toka uachie Nikomeshe.
Mimi nampenda Chidi, nampenda Chidi kama mwanangu, japo hatujapishana sana zaidi ya miaka mitano, minne au minne mitano hapo au misita hapo, lakini ni mdogo wangu ambaye mimi nampenda, ambaye ananipenda kutoka kwenye moyo. Hata mimi nampenda Chidi sana, kwa sababu mara nyingi huwa hata nikikaa saa nyingine labda nimepata vitu vyangu kichwani, nimekunywa pombe labda nikasikia wimbo wa Chidi Benz ambao ulifanya vizuri sana zamani, huwa machozi yananitoka, nalia kwa sababu namtamani Chidi akiwa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo Chidi Benz kwangu ni kama mwanangu, Chidi Benz ni kama mdogo wangu, Chidi Benz ni kama kwangu rafiki yangu, Chidi ni kama mshikaji wangu, yani rafiki. Kwa hiyo kweli Chidi kwangu ni ndugu.
Okay.
Yeah.
Dully tu kuna wasanii ambao wapo wanafanya kazi na wasanii wa kimataifa na wanafikisha muziki wao mbele zaidi.
Ndio.
Wewe umejipanga vipi kuhusiana na hili swala?
Wasanii wa kimataifa nishafanya nao. Harmonize tayari amekuwa wa kimataifa sasa hivi. Nimefanya naye. Bado Burna Boy nimefanya naye. Bado Diamond Platnumz nimefanya naye. Kwa hiyo zote ngoma zitatoka nyinyi watu kae. Yekaeni tu msubiri ngoma zinakuja.
Lini tutegemea album?
Dully,
Album kutegemea bado, kwa sababu mimi ndo msanii wa kwanza kukataa album Tanzania. Nashangaa album zimeanza tena sasa hivi, pengine zina faida ila sijajua bado, ila nitapoona kama zina faida mimi nipo tayari kuanzisha kurudi kwenye album.
Umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana na hujashuka. Siri kubwa ya kutokushuka mpaka hivi sasa ku maintain kwenye game ni nini?
Siri kubwa ni kuheshimu kila mtu. Sio kama eti mimi ndo naimba sana, eti naimba muziki mzuri, no way. Kwa sababu heshima, naweza kumheshimu, naweza kuheshimu, nikiheshimu watu kama nyinyi ambao mnanimulika sasa hivi ili mnipelekee habari zangu sehemu zingine watu wajue kama Dully Sykes bado yu hai kwenye tasnia, basi inabidi niwaheshimu nyinyi ili nyinyi mzidi kunifikisha pale sehemu ambayo mimi inabidi nahitaji kufika. Basi ni hilo tu, yani heshima tu, yani kuweka heshima tu na kitu ambacho unajua kinakufikisha sehemu ambayo wewe binafsi unatakiwa kufika.
Dully, kitu gani kimekufanya usimfollow mtu yoyote kwenye Instagram?
Basi
Hujamfollow mtu yoyote?
sawa, mimi sio Instagrammer, mimi nafanya Instagram kwa ajili ya maisha yangu tu, ila na hata nilipoanza sikuweza kumfollow mtu, na hata kama nilimfollow basi nimesahau, lakini sikuweza kumfollow mtu.
Tukirudi kwenye upande wa Instagram, umekuwa ukiposti vichekesho sana. Yani kuna vicomedy comedy hivi kwenye page yako, lakini pia kupitia Insta story yako wiki kadhaa zilizopita ulionekana ukicheza muziki na dada yake Juma Jux. Ile video ikaenda viral, lakini tukaona ghafla umeifuta. Nini kilitokea mpaka ukaifuta? Na ile moment unaweza ukatuelezea maybe ilikuwaje mpaka ukawa unacheza na Fatma na vitu vingine
Fatma mimi ni dada yangu kama rafiki yangu pia, lakini Fatma ana mahusiano yake. Kwa hiyo alivyoona mimi nimecheza na yule dada, boyfriend wake amemwambia kwamba kama amekasirika.
hapo? Sasa
Kwa hiyo ameniambia kwamba Dully, naomba ifute. La.
tukirudi kwenye vitu, umesema yuko kwenye mahusiano na vitu vingine, wewe uko kwenye mahusiano?
Mimi kwa kweli mimi mambo yangu kuweka wazi sipendagi.
Kama hutaki kuweka wazi, hivi karibuni kuna story nimepenyezewa, sasa hivi una date na aliyewahi kuwa Miss Tanzania 2006.
Mimi
Namzungumzia Wema Isaac Sepetu ambaye aliwahi kuwa Miss Kinondoni pia. So make clear kupitia TV zetu sasa hivi kuhusiana na hiyo story kwamba ni kweli una date na Wema ama ni just a stories.
Wema mimi ni kama mtoto wangu, nampenda, ananipenda na tunapendana, ni kama mtoto wangu. Kwanza Wema kwangu mimi kama shemeji, kwa sababu tayari ameshatoka na mdogo wangu ambaye mimi penda, namthamini, namkubali, na ananipenda, ananithamini, ananikubali. Kwa hiyo siwezi kuwa na mahusiano na Wema, hilo sio kweli.
Kwa nini unapenda mara nyingi sana kufanya kazi na Harmonize? Tumeona kazi kama mbili tatu ambazo umefanya na Harmonize.
Harmonize ni msanii ambaye mimi namkubali na yeye ananikubali. Kwa hiyo sisi ni tupo yani ni kiukweli mimi na Harmonize ni si nisemeje, labda ni business partners, ndio hivyo, labda meneja yangu anaweza kanisaidia, business partners. Kwa hiyo sisi ni mapartner, tunafanya business. Kwa hiyo kufanya kazi na yeye ni kitu, na sio yeye tu, mimi nafanya kazi na mtu ambaye yeyote anataka kufanya kazi na mimi, naweza kufanya naye kazi.
Mchango wako na WCB ukoje yani? WCB wana mchango gani kwako?
Labda niseme WCB mchango wao ni mkubwa sana, labda niseme 50% ya mziki wangu sasa hivi unachangiwa na WCB, kwa sababu WCB ni watu ambao wananisapoti kiukubwa sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo.